Habari ya asubuhi Tanzania, ni siku nyingine njema kabisa ya Januari 2 ya mwaka 2019. Bado tunaendelea na kusherekea mwaka mpya huu wa 2019 na mtumaini wangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Nakaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti kutoka studio za Daily News Digital. Mimi ni Janet Mesomapya, niko hapa kufahamisha tu baadhi ya habari ambazo utazipata kwenye magazeti yetu ya leo ya HabariLeo pamoja na Dailynews kama inavyokuwa kila asubuhi. Karibu sana. Lakini kabla ya kuanza kuziangalia habari hizi, ni kutajia msamiati wetu wa leo ambao ni neno zaramba. Maana neno zaramba ni pombe inayotengenezwa kwa mvuke wa tembo la mnazi iliyochemshwa. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana, anza na gazeti la HabariLeo ambapo baadhi ya habari utakazozipata kwenye gazeti hili ni pamoja na Tanzania mpya inakuja, hayo yamesemwa na Rais Magufuli. Lakini pia halmashauri zapewa miezi 3 kutoa leseni za makazi mijini. Pia ni habari ambayo utaipata kwenye gazeti hili. Watumiaji dizeli petroli wapumua, habari njema kabisa kwa watumiaji wa nishati hii. Lakini pia mama watoto wafa mlipuko wa gesi huko Morogoro. Mkasa huu utaupata kwa undani kabisa kwenye gazeti la HabariLeo kujua nini kilitokea haswa. Lakini kwenye upande wa habari za michezo pamoja na burudani, Azam hakuna kulala. Nyingine ni Makambo wafikiria ubingwa Yanga, hizo utazipata kwenye gazeti la HabariLeo kwenye kurasa zake za nyuma. Lakini pia Dr. Shein asema pendeni timu za nyumbani, pia unaweza ukaisoma habari hii ukipata nakala ya gazeti la HabariLeo. Uhuru Suleiman aula Afrika Kusini, huku kocha Alliance akiwaza nane bora. Hizo ni habari za michezo ambazo ziko kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa Dailynews, baadhi ya habari ambazo utazisoma kwenye gazeti hili kwa siku ya leo ni pamoja na JPM, viongozi wa dini na viongozi mbalimbali duniani wahimiza amani, umoja na kufanya kazi katika salamu za mwaka mpya 2019. Ni habari ambayo utaipata kwenye gazeti la Dailynews. Lakini pia zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wamachinga, kutenga maeneo maalum ya biashara la shika kasi katika mikoa mbalimbali, wakuu wa mikoa wathibitisha. Ni habari nyingine pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dailynews. Waziri Lukuvi azitaka manispaa kutoa leseni za makazi kwa wakazi wake katika kipindi cha miezi 3 kuanzia sasa. Ni agizo hilo la Waziri Lukuvi ambao utapata kulisoma vyema kabisa kwenye gazeti la Dailynews. Na trafiki wakusanya shilingi bilioni 29.3 kutokana na makosa mbalimbali ya barabarani jijini Dar es Salaam katika kipindi cha Januari mpaka Novemba mwaka 2018. Pia undani wake unapatikana kwenye gazeti hili la Dailynews. Kwenye upande wa habari za michezo pamoja na burudani, Yanga yapeleka kikosi cha pili Mapinduzi Cup Zanzibar, huku ikiacha kikosi cha wachezaji nyota kwa ajili ya mechi za ligi kuu na kombe la shirikisho. Utaipata hiyo kwenye gazeti la Dailynews. Habari nyingine ikiwa ni Simba yazuia Kagere kuuzwa TP Mazembe. Huku Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akisisitiza umuhimu wa watu kufanya mazoezi na michezo kwa ajili ya afya na kujenga mahusiano mema. Ni nyingine pia hiyo ya michezo ambayo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dailynews. Huku Alliance FC ya Mwanza yaipania Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu leo Nyamagana. Ni habari nyingine pia hiyo utakayoipata kwenye gazeti la Dailynews. Mpaka hapo nimefikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Bila shaka umepata kufahamu habari gani utazipata kwenye magazeti haya mawili kupata nakala yako, na sio habari hizi tu bali na nyingine nyingi ambazo ziko kwenye kurasa za ndani. Kuendelea kuhabarika pamoja nasi, endelea kukaa karibu na subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi. Tunaandaa vipindi vingi sana kwa ajili yako kwa mwaka huu mpya 2019, lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Dailynews na utufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema na siku njema.